Wabarakatuh. Ayuha almuslimuna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil anam anbiya fakana miska al-khitam sallallahu wa alihi wa sallam azka salatin wa ata wa radiyallahu an alihi at-tayyibin al-a'lam wa an sahabatihi al-khiyar al-kiram. Yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi wa huwa asdaqu al-qailin wa man asdaqu min Allahi qila. Qala al-haqqu subhanahu haqqa tuqatih wa la tamutunna. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa ya ibadallah, fa inna khayral kalami kalamu rabbina subhanahu wa ta'ala, wa khayra al-huda huda Muhammadin sallallahu wa alihi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin fin nar. A'adhani Allahu wa iyyakum minan nar. Tunalisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja na kila kitu katika ulimwengu huyu kinautangaza uwezo wake na ufalme wake juu ya viumbe vyake. Tunakubali kwa moyo, tukikiri kwa ulimi, tukitangaza hadharani imani yetu moja bila mashaka ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali ya kuwa Muhammad ibn Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matukufu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na swahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mkarimu mwingi wa huruma, nasi tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu utusamee makosa yetu na utufungulie milango ya riziki na utujalie mwisho uliokuwa mwema na uyaweke majina yetu katika orodha ya waja wako wema. Watukufu Waislamu, na kuhusieni nami pia Nikihusia nafsi yangu tumche na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kuna baadhi ya mambo ambayo tunayafanya hayamridhi Allah, kila mmoja arejee amtake Mwenyezi Mungu msamaha na aombe Mwenyezi Mungu amwezeshe aache mambo hayo, kwa kuwa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo ndiyo ucha Mungu ambao Mwenyezi Mungu mtukufu aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo akatuhusia nasi katika maneno yake mazuri yaliyojaa hekima na busara, mawaidha mazuri sana kwa wale wenye akili timamu. Anasema Mola wetu mkarimu ndani ya kitabu chake kitukufu, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu, waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabaraka wa ta'ala, na kadhalika akatuhusia nasi tuweze kumcha na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Darasa letu la leo tutazungumza baadhi ya nukta ambazo tunazikosea sisi kwenye kuswali. Baadhi yetu tunakosea. Tutataja baadhi ya mambo fulani ambayo mtu anakosea katika utekelezaji wa ibada, na hii inakuwa ni muhimu sana ili Muislamu aelewe kile anachokuwa anakifanya. Tutaanza na kosa la kwanza. Kuna Muislamu tu sala inapokwisha, imamu ametoa salamu ya upande wa kuume, akatoa salamu ya upande wa kusoto, anasimama moja kwa moja eti anasali sunna, yuko na haraka. Na kuna wengine labda amesalia safa ya mbele, ananyanyuka na kwenda kukaa kule nje, au anakaa karibu labda ya dirisha. Au ni vizuri mtu anapomaliza kuswali afanye nini? Mwenyezi Mungu ameeleza taratibu, akasema fa idha qadaytumu salata fadhkurullah, mtapomaliza kuswali tulieni nafasi zenu, mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala, mtajeni Allah tabaraka wa ta'ala. Na katika hadithi ya Mughira ibn Shu'ba, Mwenyezi Mungu amridhie, kana nabiyu sallallahu wa alihi wasallama yuhallilu bihinna dubura kulli sala, alikuwa Bwana Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee, kila tu anapomaliza kuswali anatulia, anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kumuona Muislamu ametoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, anafika anajipaka kwenye uso wake. Akishajipaka kwenye uso, anafika anasema alhamdulillah, umemaliza kula, alhamdulillah, umemaliza kula. Au mwingine utamwona anamaliza kuswali kisha anakupa mkono, anampa mkono mwenyewe kwa upande wake wa kulia, kisha anampa mkono mwenyewe kwa upande wake wa nini, wa kushoto, anapeana mikono. Haya mambo vipi? Kuna wengine akitaka kuswali, akitaka kukimu swala, anaanza kwanza kutingisha kichwa. Akisikia hayya ala swala anageuka upande wa kulia, hayya ala fala anageuka. Haya, kwenye kukimu sala hamna, hamna kabisa. Na kuna wengine anajipanga anataka kuswali, kisha anaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar. Na Kwambia hayo hamna, hayo hamna. Kisha maliza kukimu sala, au kama itakuwa ni sala ya jamaa umesikia wamekimu sala, usiitikii kama sio unavyoitikia baadhi ya watu. Wakifika tu la ilaha illa Allah, unasikia watu wanakaa la ilaha illa Allah. Ili hapa ni kosa, kinyume na sunna. Sunna ni aje? Ni mtu aitikie mwanzo wa iqama hadi mwisho, kama vile anaitikia mwanzo wa adhana mwanzo hadi mwisho, kwa sababu iqama inachukua hukumu ya nini? Ya adhana. Na haya tunayapata katika maneno mazuri sana ya Bwana Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Amesema, idha sami'tumun nidaa, wa fi riwaya idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqul, mtapomsikia muadhini na mtaposikia adhana, basi ni vizuri kwenu kutafuta malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kurudilia mfano wa yale maneno ambayo anayoyatoa muadhini, isipokuwa sehemu mbili ndiyo hautarudilia mfano wake, hayya ala sala na hayya ala alfalah. Hapa ndio hautarudilia nini mfano wake. Lakini sehemu zingine akisema Allahu akbar, unarudilia vile vile Allahu akbar. Na inapendeza kuleta dhikri hii kabla muadhin ajaanza hayya ala salah, uite raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu wa alihi wasallam. Hii inaombwa baada ya kumaliza shahada mbili, ndio naiomba kabla ya muadhin ajaanza hayya ala salah, ndio Muislamu anaomba dhikri hiyo. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, baina kulli adhanaini salatun, rawahu ahlu sunan, katikati ya adhana mbili kuna sala ya sunna. Adhana mbili, kuna adhana ya mwanzo ambayo ni ile adhana ya kuwaita watu, na kuna adhana ya pili ambayo ni adhana ya kusimamisha nini? Swala. Wanakimu kisha wanaanza kusali. Hii ndo adhana ya pili. Maana yake ikama katika majina yake ikaitwa nini? Ikaitwa adhana. Kwa hiyo tunarudia katika nukta ya kwanza, Muislamu anapomaliza tu assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, akasimama, mrudishe chini. Yana wewe ni mtu gani? Rudia chini. Haya mambo unafanya sio sahihi. Tulia kwanza. Baada ya salamu sio kusali sunna. Baada ya salamu ni wewe kufanya nini? Kumdhukuru Allah. Tulia nafasi yako hiyo, umtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Amtaje kwanza Allah baada ya salamu. Allahumma astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alete adhkari za baada ya salamu. Allahumma anta salam mpaka mwisho wake. Astaghfirullah maana yake anaomba Mwenyezi Mungu amsamehe. Tunakuja msikitini tukitokea sehemu tofauti. Kuna watu labda wametoka kulewa, walevi. Kuna watu labda ni wazinifu wanatoka mahoteli. Kuna mtu labda ni DJ anatoka mstudio. Kuna mtu labda ni muhusishaji wa madawa ya kulevya anatoka zake huko. Wote wamesikia hayya ala salah, hayya ala salah. Kuna mtu anatembea na wake za watu amesikia hayya ala salah. Kama unajileta nifanyaje? Mimi kama unajileta, si tunawalea tu vizuri. Mtu anatoa na hoja zake pale, ndo kazi yake yeye. Wote wamekuja, kuna watayeri wamekuja, washonaji, watu mbalimbali wameingia katika nyumba ya Allah. Kuna watu ambao ni wakwaferi wanaingia msikitini. Wote hao wanakuja kuitikia wito, na ni vizuri Muislamu uwe katika watu wa mwanzo ambao wanaitikia wito huyo mtukufu. Unaposikia hayya ala sala, ni muze kusema hayya ala sala, njooni msali, naitwa. Wewe uko unaitwa, lakini unajifanya kama hausikii. Uko unaitwa hauna habari, umekaa kwenye kijiwe cha kahawa tu, wakipita wanakuwa wanatoatoa macho. Bwana, Tutaenda kusali magharibi, tutoe sadaka kweli. Haya macho yetu haya yanaona vitu vingi sana. Tukatoe sadaka za macho, tusafishe macho. Kisha unakuwa unamwambia ndugu yake, tizama kwanza, unaona mzigo unapita huko. Ni hatari. Watu wamekaa tu waona habari, wanasikia hayya ala sala, hayya ala falah, wako zako tu mambo yao. Kwa hiyo huu ni wito. Ndio maana mtu akimaliza kuswali anatulia nafasi yake, anaomba Mwenyezi Mungu msamaha. Na msamaha mzuri ni ule ambao unatoka ndani ya moyo, usitoke ndani ya ulimi. Omba msamaha na huku unamaanisha kweli, na unaomba Mwenyezi Mungu akusaidize uache mambo ya kutembea na waume za watu, uache mambo ya kutoka na waume za watu. Utamwona mwanamke ambaye ni single, ameshaolewa, amezaa mtoto mmoja au wawili, kila akipata mchumba hataki. Nakwambia kama ni mkosi, nimeshakachitiwa mkosi mimi. Au akimwona mwanamke mwenyewe katika ndoa, labda ndoa yake na matatizo au ana stress, anamwambia pole sana, mimi hivi niko huru kabisa, hayo mambo tena sina tena, mambo ya kufungwa fungwa, mimi niko zangu huru. Anamuonesha kuwa yeye akiwashwa tu kidogo anajimtafutia mtu anamkuna, akishamkuna pale tayari wamemalizana. Na mimi nikiwashwa natafuta tu akunikuna, akishamaliza kunikuna tayari sitaki mambo ya stress. Maanake mtu anaishi maisha kama hayo, anaona ndio maisha, anaona ndio maisha mazuri. Na kuna baadhi ya mabinti na wamama sana, wanawake wake za watu, kwenye kundi lao wanawake 10 pako wanaume wareshi watatu, manake wanashirikiana na mareshi kundi la wanaume, lakini katika hilo kundi pako wake za watu na pako wanaume ambao wanatumiwa nyuma, mapede wareshe wanageuzwa geuzwa, na wanaume wakiwataka wanacheza wote ni wajilimeni. Hao wareshe ni wajilimeni kwa hao wanawake, na hao wanawake ni wajilimeni kwa hao wareshe. Haya madili unafanya kibali kumsio unayafanya. Maana hao wareshe wanawatafutia hao wanawake wanaume, na hao wanawake wanawatafutia hao wareshe wanaume. Bana wewe niache fulani kuna kufuata lakini unakataa. Sawa, nenda ukatuletee hizo hela, si uende. Maana wanamwambia aende kule akatoe kwa mpalange ili aletee hela, aende kule atoe kwa mpalange, na ana majina mengi sana. Sawa, majina yako mengi sana, mpaka unasema vijana kuingia mkaransenki kisha inajuzu karansenki. Maana kuna misemo unaisikia mpaka unaona kweli ni hatari kabisa. Maana kinapigwa jina fulani bana karansenki shekhe inajuzu karansenki. Kisha kuuliza sasa hii karansenki ndio nini? Anakuelewesha, kumbe ndio misemo yenu hii. Tunasema hivyo ili watu wasituelewe tuko wapi. Kuna wake za watu wanatafutaka juu ya makaransenki. Tunaenda kuwapigia pale makaransenki, alhamdulillah tunatoka na chetu. Sawa. Na kuna wanaume wanafiwa, mnaona wanatembea tembea na makaptula, wanavaa magari, wana maisha mazuri hovyo, wanatumiwa na wanaume wenzao. Ewa, tena watu wanakaa na wanashirikiana nao, na unajua tabia za huyu mwanaume. Haifai kushirikiana na mtu kama huyu. Jitahidi kwanza umlinganie, umkenaishe, akiendelea na tabia hizo mtenge. Sasa watu wanakaa wanawapa nguvu. Kwa hiyo mtu anapomaliza kuswali anasema astaghfirullah, maana yake mbabarira, Mungu wangu nisamehe, nina mengi na mapungufu. Maanake mtu anatubia kwa yale makosa anayomkosea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Labda moyo wake unasikitika, labda macho yake yanaporomosha machozi kwa kukumbuka anayoyafanya, anayomkosea Allah tabaraka wa taala. Kisha baada ya hapo Kaleta zile adhkari za baada ya swala. Na ndio maana katika hadithi ya Muawiya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal hadithu rawahu Muslimun, hadithi hiyo haina chenga, kaipokea al-Imam Muslim, anasema hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an tusala salatun bi salati, kuunganisha sala ya sunna pamoja na sala ya nini, ya faradhi. Mtume amekataza. Kwa hiyo ukimwona mtu anasimama tu salamu anasimama, wewe rudisha chini. Ni mtu gani? Wewe unajitiatia bana, rudisha chini, iko na khalifu sunna. Au kama amesali hivyo baadaye mwelekeze, bana, hayo kunafanya sio sahihi. Mtume alikataza kuunganisha sala ya faradhi pamoja na sala ya nini, ya sunna. Unatoa salamu kisha unasimama kusali sala ya sunna, sio sahihi hivyo. Sasa nifanyaje? Nifanyaje? Najitiaga wewe, unajitiaga. Wewe unataka sawabu sala za watu unaziandika wewe. Kuna watu wana majibu ya maajabu. Uona mwelekeza khair na yeye anakupa, anakukandamiza yake. Usiandike, usiandike. Kama mtu anaandika sala za watu na kupokea sala za watu, usipokee na sali sasa tuone unalifanya. Mwache swali, kwa sababu dawa inahitaji hikma, dawa inahitaji subra. Sio na wewe unamwambia sasa sali, sasa sali sasa. Pawe hikma, muelekeze vizuri. Sawa. Kama unataka kufanya hivyo, sheria inasema hivi, ubadilishe nafasi. Kama utakuwa umesalia mbele, basi usogee upande wako wa kulia, au uende upande wako wa kushoto, au usogee mbele, au urudie nyuma. Mtume alisema sababu mbili. Sababu ya kwanza amesema mtu kwanza aongee, na maana ya kuongea ni zile azkari za baada ya nini, ya swala. Hii inakuja kutofautisha sala ya sunna na faradhi, kwa sababu kwenye sala ya sunna hakuna adhkari za baada ya swala, lakini sala ya faradhi zipo adhkari za baada ya swala. Unaweza kumsikia mzee anakwambia muwasheni waziwaji sana, kwa waziwaji muwasheni. Mimi nikimaliza kusali na kaza zangu tu kimya tu, hizo adhkari za baada ya swala mtazifanyaga mwe mashehe, mimi sizijui. Wako wazee wa namna hiyo na wa vijana wako. Adhkari za baada ya swala usiwaulize, wala hawataki hata kuzijua. Ni muhimu sana Muislamu mwenyewe ajue adhkari za baada ya swala, afanye nini? Ajifunze azkari za baada ya nini, ya swala. Hayo ni mambo ambayo ni muhimu sana. Kwa hiyo sheria inasemaje? Mtu atumie nafasi yake aliyosalia faradhi. Kuna kheri na kuna dua ambayo malaika wanamuombea, na ni kinga kubwa sana hii kuleta zile adhkari za baada ya nini, ya swala. Malaika wanamuombea dua akiwa angaliki nafasi yake aliyosalia. Allahumma ighfir lah, e Mwenyezi Mungu msamehe. Allahumma arham, e Mwenyezi Mungu muhurumie. Labda ana tatizo la maradhi huyu, kazi zake haziendi vizuri, Allah mfungulie iliyokuwa ya kheri. Labda ana stress za maisha, Allah muondolee stress, mpe faraja. Malaika wanabaki wanakuombea dua ukiwa ile nafasi yako ambayo uliofanya nini, uliosalia, na unaendelea kuandikiwa malipo ya swala hata kama sala imefanya nini, imekwisha. Sasa kuna mtu tu akimaliza salamu salamu ashasimama, maana yake anawashwa kukaa msikitini. Kuna sasa anamwambia mwenzake, na kungoja huko nje, na kungoja huko nje, tanikutana kule nje. Mtu anakaa tu pale mbele ya mlango amesimama, yeye anaga cha adhkari za baada ya swala, au anatoka anakaa kule nje, au anakaa kule nyuma, anachukua simu anaanza tu anachati na msikitini, mwenzake anacheza zake simu. Baada ya swala sio kuchezea simu. Baada ya swala ni kufanya nini? Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. We kama hujui, tafuta mwalimu akufunze. Mbele ya Mwenyezi Mungu utakuwa huna hoja yoyote. Tafuta mwalimu afanye nini? Akufunze. Bwana, nilikuwa nataka unifundishe zile adhkari za baada ya swala. Tunaona vijana wengi wanajifunza miziki.
Umetoka ungalikuwa mpya, anakuwa anausikiliza, anaandika na yale maneno anayaandika, anajifunza jinsi ataimba ule muziki. Bwana hapa anaimbaga hivi, au anataka kujifunza namna ya kucheza, na kama utizame sio na ucheza. Haya ni mambo tunayashuhudia sisi, tunayaona. Na kuna saa mtu anajiita jina la msanii, mimi ni fulani, na anajifanya kama ule msanii, anajigeuza kama ule msanii, anajifananisha kama ule msanii. Hii ni balaa. Kwa hiyo inabidi wazazi na wazee wetu ambao tunaswali kujitahidi hizi nyiradi za baada ya swala tujihimize, tuzitekeleze. Na ndio maana amezungumza maneno yake vizuri sana Imamu Albani, Mwenyezi Mungu amrehemu, amesema man kana mustajila au man kana dha ajala, yule ambaye atakayekuwa na haraka baada ya sala ya kuchomoka, fala yatruku al-adhkara abada, asiachi zile adhkari za baada ya sala milele. Hata akiwa na haraka afanye aje sasa Sheikh? Azilete hali ya kuwa yuko natembea. Inaruhusiwa kuleta adhkari za baada ya swala huko natembea, unaelekea nyumbani. Kama ni jambo la haraka limekutoa msikitini, uzilete basi uko unafanya nini? Unatembea, usiziache kwa sababu ni kinga yako, kinga kubwa sana ya kuepuka na mengi, ni funguo iliyokuwa kubwa, inafungua mengi. Sasa mtu asiache hizo adhkari za baada ya nini, ya swala, ni muhimu. Na nafasi bora ya mtu kusalia sunna ni nyumbani. Yule ambaye atakayeweza kuhamisha sala zake za sunna nyumbani ni bora zaidi kuliko kuzisalia wapi? Msikitini. Na yule mwenyewe hawezi, unajua tukitoka msikitini mambo mengine tukifika kule nyumbani na muda wa kusali tena panakuwaga hamna namna. Toka msikitini umemaliza kila kitu. Ukifika kule ukiomba za chumvi za sukari hakuna tatizo, au ukifikia mengine hakuna shida, lakini unatoka msikitini umeshafanya nini? Umeshamaliza ibada. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu wa alihi wasallam, afdalu salati almar'i fi baiti, sala bora ya sunna yenye malipo mengi ni ile sala ambayo Muislamu anasalia wapi? Nyumbani kwake. Illa almaktuba, isipokuwa sala tano. Hizi nafasi yake ni wapi? Msikitini. Sala tano unatakiwa uje kusimama na wanaume wenzako hapo, usiwe unasalia nyumbani, labda una maradhi ambayo yanakuzuia kwenda wapi? Msikitini au kuja msikitini. Kuna watu wanaumwa kweli kweli, maradhi mazito, lakini walikuwa maswahaba na imani yao kubwa sana. Anasema Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhie, alikuwa mtu miongoni mwetu anapoumwa mpaka anashindwa kutembea, walikuwa wanamchukua wenzake wanampeleka wapi? Msikitini. Anake anakwenda na washika wengine mabega, wanapeleka mpaka msikitini. Angalia imani ya maswahaba. Lakini kama itakuwa ni ugonjwa ule mzito, inakubalika, umekuzuia kwenda msikitini, sawa, ruhusa. Lakini tuka ugonjwa kadogo kadogo, au hauna hata ugonjwa, kisha unasalia nyumbani, unaandikiwa dhambi za kusalia nyumbani. Sala ya mwanaume hataki kusalia wapi? Nyumbani, anatakiwa kusalia msikitini. Sala za nyumbani, sala za kina mama. Kama sala za kina baba ni wapi? Ni msikitini hapa. Au unaona je, utinyiki? Unaona mimi nakuwa naogopa ogopa. Unaogopa vitu gani? Njoo usimame pamoja na wanaume wenzako. Kwa hiyo mwanaume wote anasalia nyumbani bila sababu za kimsingi, huyo ni mwoga. Na Allah amewasifu wanaume wenye kuja kusalia wapi? Msikitini. Akaonyesha kuwa wanaume hao rijalun la tulhihim tijara, wanaume ambao biashara haiji sababu ya kutomtaja Allah. Biashara na mizunguko ya maisha na shughuli zao sio sababu ya kupuuza kumtaja Allah na kusali kwa wakati. Ikifika time ya sala, kama ni duka anafunga, kama ni shughuli anasimamisha. Unaweza kumuona mtu ndo amefungua salo hapo, Adhana imetoka ndio panakuja mteja. Ule muda wote amekaa hapajaja mteja, lakini adhana inatoka tu mteja anakuja. Hapa Mungu anakujaribu sasa, aone utafanya nini. Huyu muda wito wa Mwenyezi Mungu na ndio riziki hiyo inajileta. Sasa basi utafanyaje? Mbona ni mtihani? Tangia asubuhi sijapata mteja hata mmoja, ndio amekuja sasa, huyu nifanyaje? As-salatu khairu min al-amal, sala ni bora kuliko kazi. Hakuna shughuli yoyote isipokuwa sala. Funga, funga ndio bora. Ukienda kusali ile sala yako ambayo unakwenda kuswali ni ufungua riziki. Umeacha lile jambo kwa ajili ya Allah, Allah atakupa badala yake, tena atakupa bora zaidi. Na bora nafunga, ndio nafunga, imefika muda wa sala. Basi hakuna tatizo bana, nitarudia baada ya nini? Ya swala, sababu mimi sindagi sala nyingine isipokuwa sala. Unaona, Allah akakuletea naye. Au umeenda kuswali, ameenda sala nyingine, baada tu kutoka kusali umefungua muda kidogo, pamekuja wateja watatu. Allah anakuletea na pima subira yako, au utafanyaje? Sasa kuna mtu hapo subira yake inafika na kuwa ndogo, akishaanza kuminywa na swala inampita. Hiyo inakuwa ni riziki ya haramu, riziki ya haramu, riziki ya haramu. Hiyo riziki ambayo mtu anaitafuta tamu ya nini? Ya swala. Hiyo riziki ya haramu. Kadhalika riziki, Mtume amekataza kula riziki aina tatu. Kuna wababa na watoto, mabinti wameshaolewa, kaachika, amezalia akazaa mtoto mmoja huko, wanajitaka wa mama single, single, single mother, ndio wanajiita, wanaacha raje yawa na vijana aha, na waume za watu, baadhi yao wajielewe, wajitambui, wanaacha raje kweli kweli. Ukimwambia nataka nikuoe, akubali kuolewa, akwambia kama ni mkosi tayari shakafanya shakajitoa mkosi. Mimi mwanaume mwana ananitaka, tunamalizana, anapita njia yake na mimi njia yangu. Mimi sinaga mambo ya stress, tena mambo ya stress. Tena anajiona kama yuko sahihi au wasingo mada, na wana maneno yao mengine ya maajabu maajabu. Kwa hiyo inabidi watu wajitahidi kukosoa baadhi ya makosa wanaoyafanya ndani ya nini, ndani ya ibada. Kwa hiyo tunatoa fursa kama atakuwa swali moja swali mbili inshallah. Mlango upo wazi. Na swali kama itakuwa hakuna tutauliza sisi. Karibuni inshallah, mlango upo wazi. Leo ni baada ya swali, baada ya swali. Naftahu baba al-asila in kana hunaka as'ilatun. Tumefungua mlango wa maswali ikiwa kama yatakuwepo. Ushaka kubaza ikibazo arashobora kugira gute kubaza. Kwa hiyo mlango uko wazi. Tumezungumza hapa katika darasa letu baadhi ya makosa ambayo wanayafanya wenye kuswali, na atatutajia makosa mawili wanaoyafanya wenye kuswali, na kiko kitabu kinazungumza makosa zaidi ya 100 yanayofanyika kwa watu wenye kuswali. Makosa zaidi ya 100 yanayofanyika kwa watu ambao wanaofanya nini, wanaoswali. Si sahihi wala sio sawa. Wanatakiwa wajikosoe ili wasali sahihi, sala iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo tumezungumza baadhi ya makosa hapa, takriban kama makosa 10 tukazungumza. Kosa la kwanza, Muislamu anapotaka kuswali, anapokimu swala anageuka kwenye ikama, hilo ni kosa. Akifika hayya ala salah hayya ala falah, anageuka geuka, hayya ala salah hayya ala falah, hakuna hayo kwenye ikama, hilo pia ni kosa. Muislamu anapotaka kuswali Anaanza kwanza kumlani shaitani, ndikinze kuhoraho andinde na shatani yavumwe. Najikinga kwa Mwenyezi Mungu anikinge kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar. Ni kosa. Haya maneno hayatakiwi kuwa kabla ya swala. Hakuna chochote kabla ya swala isipokuwa Allahu Akbar. Kimaliza kukimu swala ni moja kwa moja unaleta Allahu Akbar. Hakuna maneno mengine utafuatisha. Kuna baadhi ya watu wanafika anaweka na manuizi, anaweka nia yake, nimenuia kuswali msikiti wa barabara 13 sala ya magharibi yenye rakaa tatu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nyuma ya Imam Feruzi nikiwa niko safa ya pili. Ukiwa uko safa ya pili mbona hujamaliza? Sawa. Sema na saa yenyewe kwa hiyo. Hiyo saa unataka kusali magharibi ni saa ngapi? Sema hiyo siku na tarehe na mwaka, viseme vyote. Sema na nguo zako za umevaa. Vivute. Na wenyewe atakuwa karibu yako wote uwaseme. Nani kwambia utie nia kwa manuizi, kwa kuiweka wazi hadharani? Weka vyote. Sawa. Haya tu ambayo tunafanya hayapo katika sheria. Hilo ni kosa namba 3, namba 3. Kosa namba 4, mtu anapotoka kwenye rukuu anainua mikono, anaitikia rabbana walakal hamd, kama vile dua, utafikiri kama iko mkunuti. Hili ni kosa, hili ni kosa. Kuitikia dua namna hiyo ni kosa. Sawa. Akishamaliza kuitikia sasa, hapo hata ishia hapo hapo, anafika anapakusa sasa kwenye uso wake, akisiga mafuta. Papa anajipaka mafuta, mafuta hata anajipaka na mafuta. Sawa, ili hapo ni kosa. Akitaka kutoa salama atingisha kichwa, salamu alaikum, tafikiri ni msaraba, salamu alaikum wa rahmatullah. Hayo hakuna ndani ya swala, hakuna ndani ya swala. Sio kichwa na mikono inatingishika, anaipandisha yote, salamu alaikum wa rahmatullah. Haya ni makosa. Mtu kukimbilia swala, anatoka kule anatawaza salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, ni makosa hayo, ni makosa. Maana unamwambia imamu kwenye rukuu huyu mguno huyo sio mguno wa kawaida. Anamwambia imamu nifanye nini? Ningoje, ningoje. Akungoje wewe ni nani? Wewe njoo mapema ungoje swala. Sawa. Ipo katika sunna, imamu anaposikia miguu ya watu afaye ni arefushe kidogo, ni sunna, ni vizuri ili wale wanaingia wafaye nini, wawai ile rakaa, lakini sio kutoa masalamu, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum. Kwa namwambia imamu, imamu ngoja kwanza. Kuna saa imamu akitoa kwenye rukuu anasema sami Allahu liman hamida, anafika anasema ah ah. Wa imamu asiku wako fasta fasta baba. Wako fasta fasta. Kwa hiyo unasubiri lakini swala ndio katawazi. Au anatakiwa kufika msikitini mapema usubirie nini? Swala. Katika baadhi ya makosa ambao wenye kuswali wanayafanya, mtu kupanga safa pembeni. Kuna mtu anaanzisha safa pembeni, safa nyingine haijajaa, yeye anaanzisha safa nyingine. Hilo ni kosa. Kukimbilia swala, hilo ni kosa. Kuna mtu kama akisalia kwenye ukuta anaona kama hajaswali. Kuna mtu anakiingia msikitini anatafuta kwanza chini ya feni, ana sehemu yake yeye, sawa. Kama hajasalia chini ya feni au karibu ya dirisha, anaona wapi bado. Sasa wewe unataka feni, si utoke na feni yako nyumbani. Wewe unataka ukuta, toka na ukuta wako nyumbani, kwa sababu ukuta wa msikitini sio ukuta wako wewe, ni ukuta wa Waislamu wote. Sawa.
Katika baadhi ya makosa, baada ya salamu tu mtu anasimama kusali sunna, hilo ni kosa. Anatakiwa kwanza atulie, ataje Allah, baada ya kumaliza afike anageuza nafasi vizuri, ageuze kikao chenye amesalia faradhi asikisali sunna, badilishe nafasi, awe na sehemu nyingi ambazo anazofanyia ibada, kwa sababu zile sehemu zote zitaleta ushahidi siku ya nini, ya Kiyama, kuonesha sehemu alizokuwa anafanyia ibada, mara anafanyia huku, mara huku, mara huku, zote zitakuja zile sehemu zikijumlisha. Kwa hiyo itakuwa ni ushahidi tosha na itakuwa ni nuru. Kwa hiyo inapendeza mtu kugeuza nafasi. Katika baadhi pia makosa ni baada ya kutoa tu salamu alayhi, salamu alaykum warahmatullah, mtu anafika anachukua na mkono anampa wa mbele yake, wa karibu yake mkono wa kulia, anampa na wa kushoto wake mkono wa kulia. Haya ni makosa, maana yake anasalimiana baada ya salamu. Haya tena kila akimaliza kuswali unaona tu mtu salamu alaykum, salamu alaykum, au anakupa tu mkono baada ya swala. So mkono ni mkono wa nini? Maana yake ashajua kama baada ya salamu kupeana ni mikono. Na kuna wengine akimaliza kuswali alhamdulillah. Ulimaliza kula? Alhamdulillah ni dua kumaliza kula, sio dua kumaliza kuswali. Kimaliza kuswali au semaje alhamdulillah? Baada ya salamu anasema astaghfirullah. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya makosa, na yako makosa mengi sana ambayo watu wanafanya katika ibada ya nini, ya swala. Inabidi watu wayazingatie. Mtu kuja msikitini na kukaa kule mbali, hilo ni kosa. Ukiingia msikitini mwanzo jipange kwenye safu, sio unaenda kukaa kule kibambazi, unakwenda kukaa kule pembeni, kisha watoto wamewaizao mapema, unataka eti watoe wapeleke wapi? Wai nafasi. Nafasi za msikitini ni nafasi za kila Muislamu, hakuna majina. Kama atakuwa swali, inshallah mlango uko wazi. Salamu rahmatullah. Anauliza, anasema napenda kufahamu kuhusu swala hili. Katika taratibu za mtu kuingia msikitini ni mtu haruhusiwi kukaa bila hajasali rakaa mbili. Je, hizo tahiyatu almasjid zinaweza zikaingia katika kablia? Manake mtu akasali zile mbili zikawa ni tahiyatul masjid na zile zile mbili zikawa pia ni nini? Ni kablia. Salamu ya msikitini. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala ahadukum almasjid, atapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlis, asisubutu kukaa, hatta yusallia rak'atayn, rawahu al-Bukhari wa Muslim, mpaka atapomaliza kusali rakaa ngapi? Mbili za kumruhusu kufanya nini? Kukaa msikitini. Msikiti una adabu zake. Mtu anapoingia anaanzisha mguu wa kulia, naomba na dua kuingia msikitini. Na Muislamu anaingia msikitini na dua kuingia msikitini ya juu. Kutoka unaanzisha mguu wako wa kushoto, naomba na dua kutoka msikitini. Kuna Waislamu wanaingia msikitini hawajui yote haya. Anauliza sana, sema inaruhusiwa unapoingia msikitini ukanuia zile rakaa zako mbili za tahiyatul masjid, ukanuia nia mbili, inaruhusiwa. Unaweza ukazinuia tahiyatul masjid ukanuia na nini na kablia.
Na kuna wakati hiyo tahiyatul masjidi nafasi yake inakuwa imekufa. Mfano umeingia msikitini uko na sali hapa, utasali tahiyatul masjid? Utasali ile sala ambao wanaofanya nini, wanaoswali, kama itakuwa ni isha, kama itakuwa ni magharibi. Ukipenda sasa wewe mwenyewe kulipa tahia baada ya swala, utailipa au utailipa? Ishapita nafasi yake, nafasi yake imefanya nini? Imekwisha, hautailipa. As-sunnatu idha fatat mahalluha fala tuqda, sunna yoyote ikipita nafasi yake haufai nini, hauilipi, muda wake ikishapita tayari. Kwa hiyo unaweza kanuia ikawa tahiyatul masjid ikawa na rakaa mbili za kablia, ijapokuwa bora zaidi uandike ujira mwingi usali tahia kivyake na kablia kivyake, ndio bora, kwa sababu hapo umelipwa kinia, lakini kimatendo ni tofauti na wewe mwenye kuswali rakaa nne, maana mbili za maamkizi ya msikiti kisha zingine mbili za kablia, ni tofauti na wewe umesali mbili, sawa. Lakini Mungu anakulipa sawa na nini? Na nia yako. Innamal a'malu binniyati. Kuna zile ibada ambazo zinakubali kushirikiana, kuna zile ibada hazikubali kufanya nini? Kushirikiana. Kwa hiyo nia inakubali kushirikiana na ibada nyingine, sawa. Zile sunna ambazo zitakuwa zikupangiliwa muda, na kauli iliyokuwa sahihi, sunna zozote ambazo zimepangiliwa muda haikubaliki kushirikiana pamoja na ibada nyingine isipokuwa yenyewe peke yake. Aje sasa, maana kama itakuwa ni kablia, usu kanuia na kitu kingine, inabidi unue tu kablia tu, sawa. Hiyo ndio kauli iliyokuwa sahihi katika hiyo masala, na Allah ndiye anayejua zaidi. Na karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba kukusamehe. Mimi nilikuwa naulizia sababu nimeona kuna wakati kuja kuswali sunna, akisha kuja kuswali sunna anataka ahame hapa, akitoka hapa ahame tena kule. Sasa hii ni sunna au katika Ahlul Jamaa wenye kuswalia ndani ya msikiti huu wanastahili kufanya hivyo? Iko na
Haya, nadhani kama samahani kidogo, nadhani maswali kama haya yanapenda kujirejea rejea. Kuna wakati maswala yanakaa nazunguka zunguka, ni yale yale yashakapatiwa majibu, lakini anabaki anafanya yanajirejea rejea.
Kuna sababu nazungumzia hivyo Sheikh,
Sio mara ya kwanza nasikia hilo swala wala mara ya pili.
iko sababu, iko sababu. Mimi nilikuwa nimeswali siku moja, akaja shekhe akanikosoa, akaambia wewe ni Ahlul Jamaa, kwa nini uhame utoke hapa uende pale? Nakwambia kuna hadithi inazungumza
Hadithi inazungumziaje?
eti kama wewe ni Ahlul Jamaa upaswe usalie sehemu ile ile waliosalia ndio usalie kuswali.
Ndio tuletee hiyo hadithi sasa. Nimemsikia shekhe alikwambia tuletee hiyo hadithi inshallah, ya kuonesha kama wewe ni aljamaa, sehemu ambayo utasalia ndio hiyo hiyo. Tuletee hiyo hadithi. Kama itakuwa ni hapa ni hapa, hapo hapo, usigeuze. Maana yake ukisha sali hapa kwa hiki nguzo mfano, utabakilia ni hapo hapo sala zako zote mpaka ukimaliza ufanye nini? Mpaka uende. Sasa kama nimesali hapa mkinguzo, nikitaka kwenda huko pembeni, si hadithi tuletee, ituletee. Maana mtu akitaka kusalia kwenye mkinguzo asisali kwa sababu ni aljamaa. Akiwa swala aljamaa, akiwa swala aljamaa asalie kwenye anataka. Tuletee hiyo hadithi kuonyesha kama ni aljamaa, asalie kwenye amesalia faradhi tu, na kama atakuwa swala aljamaa asalie kwenye anataka. Utuletee hiyo hadithi. Na kama mtu yuko nayo hapa sio mbaya, inshallah elimu bahari, hiyo hadithi ya tuijue.
Bali namna tunavyofahamu, mtu anasalia sehemu anayofanya nini, anapotaka. Wewe ukitaka kusalia upande wa 12 sawa, ukitaka kusalia upande wa 13 sawa, lakini isiwe ni fanatisme. Kuna watu yeye anakuambia mimi siwezi kusalia kule upande wa 12, siwezi kusalia. Sasa huu msikiti uko ngambo ngapi? Yeye anafika kwenye akili yake shakagawa msikiti, anajua kama hii ngambo ya huko wanaosalia ni wa ngambo ya huko, alafu wanaosalia huko ni wa ngambo ya huko. Hivyo hamna, hivyo hamna. Viko wapi hapa msikitini? Viko wapi? Kama wanaosalia hapa ni wa ngambo ya huko. Msikiti huwa wanasalia watu wote, ni ngambo zote, wa hapa wasiokuwa wa hapa wote. Kwenye nafasi itakuwa iko wazi, ukaingia au ukawai, ndio nafasi yako kwa sehemu yoyote ya msikiti, sawa, bila kuwa na machakuwili. Kuna watu wako na namna hii. Narudia tena, narudia tena, atakayepata hadithi ya kuonesha kama mtu ni alal jamaa, mtu ni nini alal jamaa, akitaka kuswali asalie nafasi yake tu, asigeuzi nafasi. Lakini ikiwa sio alal jamaa, asalie sehemu anayofanya nini, anayotaka. Atuletee hiyo hadithi, mtuletee nayo, si hatuijui, mtuletee. Inaweza kuwa labda iko, si hatuijui, ukatuletea nayo, sawa. Bali tuko na hadithi sisi zinaonesha na zinamruhusu Muislamu kubadilisha nafasi, ila msikitini fahamu kuwa nafasi zinazidiana uzito. Hizi nafasi za msikitini katika sala ya jamaa hazilingani uzito, zinatofautiana. Anayesalia nyuma ya imamu si sawa sawa yule mwana salia pembeni, sio sawa sawa. Anayesalia kuume kwa imamu, kulia kwa imamu, si sawa sawa mwenye kusalia upande wa kushoto. Anayekuwa karibu na imamu ni tofauti na mwenye kuwa mbali na nani? Na imamu. Hapa tunazungumzia ni sala ya jamaa, na hadithi ziko nyingi katika hiyo nukta, sawa. Ama baada ya salamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo alipokea ahlus sunna, ni watu wa sunna, anasema anashindwa umoja wenu an yataqaddama an yaminihi au an shimalihi, anashindwa umoja wenu kumaliza kuswali sala ya faradhi, aende upande wake wa kuume au upande wake wa kushoto, au asogee mbele, au an yataqaddam au yataakhar, au asogee mbele au arudie nyuma. Hizi ni hadithi za kubadilisha nini nafasi. Hii hadithi ni dalili ya kubadilisha nafasi, ima asogee mbele au arudie nyuma. Akirudia nyuma itakuwa nafasi ni ile ile, itakuwa nafasi ni ile ile. Wewe umesalia safa ya kwanza ukarudia mpaka safa ya sita, itakuwa nafasi ni ile ile. Umesalia safa ya sita unaenda kwenda mpaka safa ya kwanza, nafasi itakuwa ni ile ile. Umesalia upande wa huku na kuja upande wa huku, nafasi itakuwa ni ile ile. Ila isiwi kama michezo. Akifanya hivyo kama michezo ndo atakatazwa. Akifanya hivyo kama maudhi ya kuwauzi wengine atakatazwa, sababu kuna watu wanafanya hivyo kama nini? Kama mauzi, kama michezo, mara huku mara huku mara huku, haya hayafai. Kwa hiyo tunarudia tena, atakayepata hiyo hadithi atuletee ya kuonesha mtu kama ni alal jamaa asalie nafasi tu moja tu, sawa. Na kama atakuwa sio aljamaa anaweza kafanya aje? Akasalia nafasi anayojisikia. Tuletee hadithi. Wallahu a'lam. Swali la mwisho.
Barakallahu fikum. Tumetuambia katika yule ambaye kasalia nyuma ya imamu, imamu kulia kwa imamu, kulia kushoto kwa imamu, anaingia kwenye mlango, anaingia kusalia kwenye nahia ya nyuma, kusalia kwenye nahia ya nyuma. Sasa si watu kuingia kwenye
Anauliza, anasema kwa sababu nafasi bora katika sala ya jamaa ni ipi? Ndio dalili inakuja hivi. Nafasi bora katika sala ya jamaa, mtu asimame wapi, awe wapi katika sala? Sawa. Nafasi bora katika jamaa, dalili ziko, sio hadithi moja wala mbili, zaidi ya hadithi mbili ziko za kuonesha ubora wa nafasi katika sala ya jamaa. Acha nikuletee baadhi ya hadithi ambazo zitakuwa ni nukta hiyo ambayo umeuliza, lakini kama patakuwa swali lingine ni moja la mwisho inshallah tunakaribisha, fursa ndio bado ipo. Tulete hadithi moja au mbili inaonyesha nafasi bora ya kusalia katika swala ya jamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawaambia maswahaba, anawahimiza, anawaambia wajitahidi kuwa alikuwa anawaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuja kuzungumzia kwanza ubora wa safa, safa ya kwanza, akaonesha ubora wa safa ya kwanza, akaonesha mwenye kuswalia safa ya kwanza, kwa sababu safa ya kwanza inakuwa karibu ya nani? Iko karibu ya nani? Iko karibu ya imamu, safa ya kwanza. Kwa hiyo Muislamu ajitahidi kuwahi kwanza nafasi ya nini? Ya kwanza. Na ukipata katika safa ya kwanza upande wa kuume wa nani? Wa imamu, sali nafasi hiyo. Na ni vizuri wanasema, kwa sababu muadhin mara nyingi katika misikiti ambao wanakuwaga na muadhin huwa ndo anasimama katikati, maana anakuwa nyuma ya nani? Ya imamu. Kama wewe utaenda upande wa kushoto wa muadhin inakuwa ni bora, kwa sababu ya kujaza safa hiyo ya kwanza, kwa sababu yeye muadhin anakuwa ameanzia upande wa nini? Wa kuume. Ama ukiwa umepata watu watatu mfano au zaidi ya hapo, wako kuume kwa imamu, hapo inakuwa ni bora uende upande wa kushoto. Si unaona kwenye muadhin amesimama hapa, kisha hapa panakuwa pako watu watatu, moja, mbili, tatu. Wewe sio bora kuja tena huku wewe wanne, bora kwako ufanye nini? Uje huyu upande mwingine, kwa sababu upande kuna kuwa ungaliki wazi, sasa utajaji sawa, kwa sababu jinsi unapokuwa karibu na imamu ndio bora. Malengo ya wewe kuwa hiyo sehemu, jinsi unapokuwa karibu na imamu ndio bora. Lima thabata fi sahihi Muslimin wa ghairihi an Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam liyalini minkum ulul ahlami wan nuha Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum thalatha. Mtume anasema maneno haya, wawe nyuma yangu katika swala wale ambao ni watu wazima miongoni mwenu na watu wenye busara. Nyuma ya nani? Ya Mtume. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam anapenda nyuma yake pawepo maswahaba wa Maka au wa Madina. Kwani kwa sababu katika sala kuna mambo mengi yanaweza kujitokeza, au wanakuja kuziba nini upungufu. Kisha Mtume akafika na endelea anasema mara tatu, thumma alladhina yalunahum, kwa hiyo nyuma yangu moja kwa maana yake nyuma ya imamu. Mtume ndio imamu, maana yake wawe nyuma yake watu ambao ni watu wazima wana busara. Thumma alladhina yalunahum, kisha wawe nyuma ya hao wale ambao wanawafuata hao kwa mfano wao. Waende wanafuatana kwa maneno mara ngapi? Mara tatu. Ni vizuri kama watu wazima watakuwa wako msikitini wachukue nafasi za mbele, na kama watakuwa wako wasomi wao ndio watangulie kabla watu wazima, sio kuwachacha vijana wanakuja hapa na manywele madredi, nywele zimechanuliwa zimesimama, wanakuwa na waiwai mbele, kuja na majezi. Haya ni majukumu ya maimamu kuwapanga watu vizuri. Kuna baadhi ya vijana ndio kisi wako hivyo, kavavaa hovyo, wanakuja zake tu hapa mbele, kaona nafasi ni ya mbele. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Anasema Sheikh bin Baz rahimahullah, almashru'u lilmuslim idha ata almasjida an yataqaddama ila safi alawwal, sheria kwa Muislamu anapoingia msikitini awai nafasi katika nasafa ya nini ya kwanza. Mtu ujitahidi, wa an yahrisa ala alqurb min alimam, na ajitahidi sana kuwahi nafasi ambayo iko karibu na nani? Nani? Ukaenda kusalia kule uko karibu na imamu. Uko unasalia Mkibamazi uko karibu na imamu. Uko unaenda kusalia kule Ujibani uko karibu na imamu. Bora uwahi nafasi karibu ya imamu. Haya maneno ya Sheikh bin Baz amezungumza kwenye fatawa. Wa mata kamula safu al-awwal, na wakati wote inapokuwa imejaa safa ya kwanza, shuria lilmuslim at-taqaddumu lis-safi thani wa hakadha, inapendeza kwa Muislamu kuanzisha safa ya pili kwa ule ule mfumo ambao tumeusikia mwanzo. Maana yake mwataanza vile vile safa ya pili ataanzia katikati, hata kuanzia pembeni kama baadhi ya Waislamu wanakwenda kuanzia pembeni. Hiyo ni kinyume na sheria. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullah, asema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, taleta tu kwa ufupi, yako maneno mengi sana sitaki kuyasema. Law hadara al-insanu ila as-salati hal al-afdal an ya'tiya fi akhir as-saff au ila al-yamin, ikiwa mtu atahudhuria sala ni bora kwake kwenda mwisho wa safa upande wa kulia? Akasema jibu ni vizuri tu mtu kwenda nyuma ya imamu kama atapata nafasi, kama atapata nafasi. Na ziko baadhi za hadithi wakizihitaji inshallah tutazibainisha za kuonesha nafasi hiyo, kwa sababu nafasi iliyokuwa bora ni nyuma ya imamu na katika safa ya Ya kwanza, sawa, hizo nafasi ambazo tumezisikia ni nafasi bora katika swala, watu wajitahidi wanaziwahi. Si watu wanajijua. Mwenye atakuwa hapo maana yake amejiamini, atakayekuwa nyuma ya imam maana yake amejiamini. Lolote litakalotokea katika ibada yuko tayari kufanya nini? Kuliendeleza. Sio akipewa mikrofoni akuwa ataongea kibubu ndani ya swala. Anakuonyesha. Ampe huyu nini? Wewe umekujia hapa nini? Umekujia hapa kufanya nini? Uko nampa mikrofoni, anasema kibubu ndani ya swala. Hapa amekuja kufanya kitu gani? Ndio inabidi watu watizamane kabla ya kuja hapa. Jitizame mara mbili mara tatu. Pakitokea jambo lolote tayari kuendelesha. Kama uwezi sogea sasa pembeni. Hizi nafasi tano nyuma ya imamu sio nafasi za kuchezea. Zinatakiwa watu ambao wanafahamu mambo ya swala ndio waje hizo nafasi. Sawa, ndio waje hizo nafasi. Wewe ukijitizama, mimi kweli nafasi hapa, salia sasa pembeni. Ila kama zitakosa watu sio vibaya kuzijazia, lakini zibaki wazi ili wale wahusika waje. Na hapo mtu anasema hapana, hata zikibaki wazi hawafai nini? Awaje. Anaingia anajificha ficha kule, awaje. Na kila siku tunabaki tunawaita wao wanakuja. Kuja hapa sio kusalisha, unaweza kaja tu kaswali. Sawa. Haya mambo ya kuwaitaita ni kinyume na sunna. Mtu anaenda kule unakuwa unamwitia nini sasa? Yeye hajui nafasi yake. Wajibu wake haujui. Anatakiwa afike nafasi yake, ndio nafasi yake hiyo. Anakaa anajificha ficha, anaingia mara aende kule mkwe, mara asubiri kwanza wakimu swala yuko na bunda bunda kule, ndio vitu gani hivyo? Kuna jificha ficha mguzo, mara anaingia msimu, wakikimu tu swala wameshapanga saa, ndio anafika naingia. Pamesha ajabu anafika naingia. Tunawaona kila siku mambo yao. Hayo sio sawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Muda umekwisha. Muda umekwisha. Muda umekwisha. Muda umekwisha. Maswali, darasa linaendelea lishie. Na swali lako inshallah, darasa bado linaendelea, muda umekwisha. Tunaomba dua, tuna swali, baada ya swali tutawanyike. Time is over. Allahumma aksim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaiba ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna Allahumma ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.